D'ici là, on va poudrer. Sans pitié aux salopards.
D'ici là, on va récupérer Kanyabayonga et Kirumba.
On va récupérer toute l'intégrité qu'on a perdue.
Voilà, c'est la force armée de la République démocratique du Congo.
Oui, c'est ça. Vous parlez de la force aérienne, c'est ça.
C'est la force aérienne.
Ah, ouais. Bomae! Bomelanga ye!
Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, saa 7 Afrika ya Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Wanyarwanda ambao wako ndani ya M23, Waganda pamoja na wengine, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Ndege za kijeshi ziko zinafanya kazi kubwa, na kwa siri kubwa nyingine ni kwamba kuna drones ambazo zinatoka kutoka China kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili waendelee kuwapiga waasi wa M23. Mitazamo ni mingi sana, watu wanatoa maoni mingi sana kuhusiana na vita hii, na tutakwenda kusikiliza baadhi ya mitazamo, kisha tutakuja kupiga story nyingi zaidi. Na pia kuna magari ambayo yanasemekana yalikuwa yanawapeleka wanajeshi kutoka Uganda kuja kuwasaidia M23, lakini ndege za FARDC zimeweza kuchoma na hivyo kuwatia hasara kubwa waasi wa M23 pamoja na serikali ya Rwanda na serikali ya Uganda. Tusidanganyane, Uganda pia iko nyuma ya M23 licha kwamba upande mmoja wanafanya kazi na FARDC kupitia Operation Shujaa huko maeneo ya Ituri, lakini kwa upande mwingine pia wanacheza karata mbili. Hii ndio tutakwenda kuzungumzia. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo unahitajika kuweza kuungana na wale ambao tayari wamekwisha kuanzisha hiyo. Big up kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia big up sana kwa Ramake kutoka Afrika Kusini na wengine wote ambao tayari wapo katika hizi orodha za Operation Saidia Mzalendo. Lengo letu sisi sio silaha wala nini, ni chakula peke yake. Kwa hiyo tunajiungaunga kwa ajili ya kuweza kuona tutapeleka vipi chakula kwa ndugu zetu ambao wako wanapambana kwa ajili ya taifa letu lisiweze kunyang'anywa na hawa ambao tunawaita wahalifu, wahasi, wauaji wa M23 pamoja na wenzao. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Waasi wa M23 walichukua kwanza Matembe kwa kasi kubwa, wakachukua Alimbongo na hivyo wakawa wanajaribu kuchukua Ndoluma, waingie Mambasa, waingie Lubero Centre ili waweze kusonga wapande mpaka Butembo. Na objective yao kubwa ilikuwa ni kabla ya Christmas, kabla ya tarehe 25, yani kesho, wawe tayari wamekwisha kuingia wapi? Wamesha kuingia Butembo. Unaona, hiyo ndio ilikuwa objective yao kubwa. Lakini baada ya kuona kwamba hali inazidi kuchanganya, na hivyo serikali ya Kinshasa ikasema hapana, hatutaendelea kuonewa hivi wakati tuna uwezo wa kufanya vitu na vikaonekana. Ndipo serikali ya DRC ikasema ni lazima sasa tuweze kuonesha force nyingine yenye iko kwamba tuna uwezo na tutafanya hivyo. Ndipo mkaona sasa zile ndege za kijeshi zikaweza kupaa kwanza ndani ya jiji la Goma, zikafanya demonstration Goma, kisha zikaenda kule maeneo ambako waasi walikuwa wanajaribu kuperse, walikuwa tayari wamekwisha kuingia kipande fulani hivi cha Mambasa, wakijaribu kupambana pale ili wachukue Mambasa na wapite wanasonga mbele, lakini majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku force ya wazalendo, majenerali wa kizalendo na wengine wakawazuia na kuwapiga. Sasa ndege zikawa zinakunguta hile mbaya, unaona, ndege za FARDC zimekunguta hile mbaya mpaka unaonea watu huruma. Unasema hawa watu wanakuja hivi kweli watarudia? Mpaka kuna watu wanasema kwamba hivi serikali ya Kigali inaweza Ikasababisha kwamba watu kule Kigali, Rwanda wakaandamana kwa sababu ndugu zao wako wanakufa wengi. Mtu asikudanganye, yaani wasikudanganye kabisa. Ndani ya majeshi ya M23 ambao wako wengi ni Watusi kutoka Rwanda. Watusi kutoka Rwanda ndio ambao wengi wako ndani ya M23. Na hata ukiangalia miili ya marehemu ambao wamekufa kufa huko kwenye uwanja wa vita, unakuta kabisa ni Watusi. Tena Watusi wa Nyarwanda, hapana Watusi ambao tulikuwa tunazoea huko. Watusi wa Kinyarwanda ndio wako wanakufa kama nyama kule maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya Mambasa. Nafikiri huko unaona jinsi ndege ziko zinafanya miracles. Ndio miracles. Miracle. Ndege ziko zinaoperate miracle moya mpaka unasema kwamba hizi ndege zilikuwa wapi hizi siku zote? Hizi ndege zilikuwa wapi hizi siku zote? Na bado hizi zingali hizi kwanza ni trailer. Hizi zingali trailer, bado movie haijakuja. Wakati movie itakuja ndio mtaona kwamba hii vita wanakwenda kuimaliza moja kwa moja. Licha kwamba kuna mitazamo tofauti tofauti, kuna watu wanazungumzia kuhusiana na Masunzu ambaye amechukua troisième zone ya defense ya hii mikoa yote ambayo iko na matatizo. Watu wanasema kwamba Masunzu atakuwa ni msaada mkubwa kwa sababu yeye kwanza, in nature yeye na Kagame hawaelewani. Sawa, yeye na Kagame hawaelewani. Kwanza nakumbuka hili swala, itabidi niweze kusoma ujumbe wa mchambuzi wetu kutoka Tanzania, Bwana Hussein Hali, ameweza kulizungumzia hili. Nakumbuka niweze kuligusia kabla tujaenda mbali zaidi kuhusiana na uwepo wa Masunzu. Maana Masunzu tulimzungumzia kutokana na kabila na uhalisia wake Burundi ama Rwanda ama Tanzania, na kuna vitu ambavyo aliandika nikaona ni muhimu sana niweze kuvichangia na watu ambao wako wanatazama Baraka1 TV. Hii ni lengo letu kubwa ni kwa ajili ya kuweza kuwa tunaeleweshana. Wakati tunaeleweshana linaweza likasaidia sana. Ya, inaweza likasaidia sana, na hivyo ndo tutasonga mbele sasa na hili swala ambalo tuko tunazungumzia kuhusiana na jinsi M23 wako wanapata tabu sana. Na nakumbuka Masunzu, tokea Masunzu aweze kuteuliwa ndo hizi ndege zimeanza kuchapa kazi. Baada tu ya Masunzu kupewa ile nafasi ya kuwa kiongozi wa hii troisième zone ya defense, unaona jinsi ndege za Sukhoi ziko zinawasambaratisha M23 mpaka watu wanatafutana. Wanyarwanda kule hivi wanatafutana, wanajiuliza nini kilitutuma tuendelee kubaki huku. Mpaka wengine wanasema kwamba kutakuwa soulèvement populaire Rwanda, watu wataandamana, hatutaki. Watu wetu wako wanakufa sana Kongo, hatutaki. Kagame unatutakia nini? Kuhusiana kwanza na Masunzu, mwandishi wetu Bwana Hussein Hali kutoka Tanzania anasema kwamba huku kwetu Tanzania jina Masunzu linapatikana hasa katika makabila ya Wanyamwezi ambao wako Tabora. Eski kuna ambaye ashafika Tanzania? Ya, kwa wale ambao wamefika Tanzania nafikiri watakumbuka, watajua Wanyamwezi ni watu wapi. Ni watu wa Tabora. Kuna Wasumbwa wapo Tabora na wilaya ya Kahama, Shinyanga, na pia Wasukuma wa Shinyanga, Geita na Sengerema. Sura ya Jenerali Masunzu anaonekana kama Msukuma. Anaonekana kama Msukuma. Swali hapa, alifikaje Rwanda na kujiunga na RDF? Njia ya kwanza, yeye sasa ndo anatoa maoni yake kulingana na kile ambacho tulizungumza kuhusiana na Wabembe wana kumbukumbu gani na Masunzu, na je Masunzu atakuwa msaada kwa Kongo. Tugusie kwanza hili afu tuje tuzame kwenye mambo yetu. Alifikaje Rwanda? Moja, huenda Masunzu ni Mtanzania aliyejiunga na RDF kuangusha serikali ya Habyarimana wa Rwanda. Wakati RDF inapigana kuangusha utawala wa Habyarimana kule Rwanda, Watusi waliokuwepo huku Tanzania waliwarecruit marafiki zao vijana wa Kitanzania katika maeneo waliokuwa wanaishi, hasa kutoka makabila ya Wasukuma, Wahagaza, Wasubi na Wabende au Watongwe wa Mpanda kujiunga na jeshi la Rwanda kuna Watizi, kuna Watanzania wengi ndani ya jeshi la Rwanda mpaka leo. Sababu ya pili, huenda Masunzu alikuwa mwanajeshi wa JWTZ, jeshi la wananchi la Tanzania, au jeshi la akiba mgambo aliyejiunga na kikosi cha akina Profesa Ernest Wamba Dia Wamba au Laurent Desire Kabila kwenda kumpindua dikteta Mobutu. Huo ni mtazamo wake na ametoa sababu mbili ambazo labda zinapelekea Masunzu alitoka Tanzania na kujiunga na jeshi la Rwanda. Pia akazidi kusema kwamba kwa akili za kawaida, yani common sense, Felix hawezi kumpa Mtutsi kuwa kamanda wa eneo limevamiwa na Rwanda huku Kongo inapigana na Rwanda. Bila shaka Masunzu ni Msukuma Mtanzania, hata sura yake ni ya Kisukuma. Masunzu kapewa ukamanda wa mashariki ya Kongo, inalenga aweze kuivuta kuishawishi zaidi Tanzania katika vita hii dhidi ya Kagame na Rwanda. JWTZ huenda litakuwa tayari linafahamu Masunzu ni Mtanzania, hivyo itakuwa rahisi kujipenyeza kuja kusaidia FARDC bila Kagame kujua na asiwashtaki kwa wazungu. So no, ni hivyo. Ni mwandishi wetu kutoka Tanzania Bwana Hussein Hali akijaribu kuweka chumvi kuhusiana na kile ambacho tulizungumza juu ya Masunzu, na nikaona pia niweze kutumia. Asante sana Bwana Hussein Hali kwa kuweza kutoa mtazamo wako kwa ile ambayo tuliongea. Sasa ndio hivi. Picha inakuja sasa. Masunzu tayari hapa ni Mtanzania na yeye ndo anapewa nafasi ya kuweza kutetea troisième zone ya defense, na ndio hii ambapo kuna vita Lubero na maeneo mengine dhidi ya M23. Na tunajua kwamba Kongo na Tanzania tuko na mahusiano mazuri sana, mazuri sana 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 tena sana. Na kwa hivyo Tanzania haiwezi penda Kongo ianguke. Licha kwamba Tanzania pia kuna Watusi wengi ndani yake, na wale Watusi kuna baadhi ambao wako na madaraka ndani ya jeshi na ndani ya siasa pia ya Tanzania. Kwa upande mmoja wanakuwa wanatumika na Paul Kagame kwa sababu Watusi hawaachanagi. Kokote ambako kuna Mtusi ni lazima atakuwa yuko connected na base, na base ya Watusi iko wapi? Iko Rwanda. Unaona, licha kwamba Nilotics wapo sehemu nyingi, lakini base kabisa ambako wanatengeneza operation zao kwa ajili ya kuweza kudestabilize matiti zingine zinatokea Rwanda. Hata Nilotics ambao wako Sudan, ambao wako Ethiopia, Eritrea na sehemu zingine, mambo yote yao ya kuweza kudestabilize zile sehemu zinatoka wapi? Kwa Bwana Paul Kagame, maana yeye ndio representant legal wa Watusi kote nchini na kote duniani. Sasa ndo tunaanguka, vita iko inazidi kuendelea kupamba moto, huku Masunzu ndo anachukua ile nafasi ya troisième zone ya defense. Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema, Ituri, Bas-Uele, Haut-Uele, yeye ndo anaongoza ile, na Tshopo pia yeye ndo anaongoza zile mikoa. Iko mikoa 7 hivi kama sikosei. Na tokea M23 waingie Matembe na kufika Alimbongo, wakawa na tamaa ya kwenda mpaka Lubero Centre na wafike Butembo. Sasa Masunzu akaja akatangazwa. Ile kutangazwa kupewa ile wazifa, tunaona ndege zinafanya demonstration ndani ya vile Goma. Ndege zinasimama, ndege zinatembea. Watu wanaona wanasema ndege zinakuja, Sukhoi zinakuja. Hapo Ramforo ziko zinatoka Rwanda na Uganda zinakuja kuja kurenforce M23. Lakini ambacho ndege zimefanya, nafikiri kesho mtasikia Umoja wa Mataifa utalalamika kwamba FARDC inawatesa, inawaua sana M23, kwa hivyo wapunguze makali yao. Kwa sasa hivi licha kwamba bado maeneo mengi karibia village na malokalite 200, 120 hivi viko mikononi mwa waasi, na FARDC iko naenda inachukua kimoja kimoja. Licha kwamba bado wanachukua sehemu nyingi, lakini kwa nguvu ambayo Sukhoi ziko zinaonyesha na FARDC, kama itaendelea hivi huu mwaka hautaisha na hujasikia kwamba Masisi inarudi, Rutshuru yote inarudi mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo, bila kusahau kuwapatia wazalendo chakula pamoja na mahitaji muhimu, pia na FARDC wapate chakula na silaha za kutosha. Hiyo ndo kumaliza vita.
Tofauti na hivyo, tutakuwa na wakati mgumu sana wa kuweza kumaliza hii vita. Nafikiri tuweze kuweza kusikiliza baadhi ya mitazamo, baadhi ya maoni kulingana na hii vita ambayo iko inaendelea huko maeneo ya huko, na tuliongea pia na mratibu wetu wa Société Civile du Congo kutoka Beni, Bwana Junior Mumbere Mbakulirai. Aliweza kugusia gusia dondoo zake hapa. Kwanza tuanze na yeye, kisha tutakuja kuwasikiliza wengine ili tuweze kusonga mbele zaidi na zaidi.
M23 inasaidiwa na Rwanda wanaanguka sana, hata kama walikuwa wanatumizia yenyewe wanasema mkifransa drone kamikaze. Inaonekana waziwazi ya kwamba hii kikundi ya M23 na Rwanda iko soutenu na mapei ingine yenye iko inje yenye wanaita mapei étranger. Na hii kwa hii wakati tunashukuru Mungu na kushukuru chef de l'État pamoja na maservisi yote ya sécurité kukazi yenye wanazidi kuifanya, na tuko nyuma zao. Na hii mabadiliko yenye président de la République son excellence Felix Tshisekedi aliifanya inaonesha mara moja matunda, na tulitaka kukukumbusha ya kwamba Generali Bruno Mandevu mwenyeko wa Sokola ya kwanza huku mu Grand Nord, naye wanampatia Mpeti Nord juu aendeleshe kazi, na huyu generali anatumika kazi vizuri sana, na tunatayarisha Beni, Butembo mpaka Lubero kuona namuna gani ya kusoutenir au ya kumsukuma mbele huyu generali na ma services zingine yote ya sécurité hivi waendeleshe kufanya kazi vizuri. Na hivi tunashukuru Mungu, tunashukuru president wetu Felix Tshisekedi, FARDC na maservice yote na population. Tuko vraiment ndani ya furaha sana. Kwa hiyo tulitaka kupitia microphone yako kuita communauté internationale kuona namna gani watoke kati yenye tunasema hypocrisie, kukuwa kisu yenye inawaka ngambo mbili. Inaonekana wanatusaidia tena wanasaidia wadui kupitia hii madrone yenye wanaita madrone kamikaze, kwani kikundi kama M23 au M23 haina mamlaka ya kukuwa na madrone yenye wanaita madrone kamikaze yenye napasha kujua kwenye watu wanapatikana na inafanya kazi. Na hii ndio inaleta sikitiko kama sisi shirika la raia, na tunaita pia SADC kutusaidia hivi mambo iishe kwetu, wakuwe wazi, kwani hawatapasha kukua ngambo moya wanasaidia DRC na ngambo ingine tena wanasaidia wadui. Hii ndio sikitiko kubwa letu kama population au coordination ya société civile du Congo. Nakushukuru sana na itwa Junior Mumbere Mbakulirai kutoka Beni.
Naam, asante sana. Baada ya kumsikiliza Bwana Junior Mumbere Mbakulirai akiwa ni president wa Société Civile du Congo, kazi ambayo FARDC sasa hivi kunafanya, jinsi Sukhoi iko na wakunguta kweli kweli waasi wa M23, jinsi Rwanda iko inapoteza watu wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni nini? Ndio ile tunasemaga kwamba mbolea ziko zinakuja. Nafikiri baada ya hii vita kule maeneo ya Lubero, baada ya hii vita sawa, mvua zikinyesha zinakauka mwakani, wakulima watapata mazao mengi sana, kwa sababu mbolea iko mingi mbolea iko mingi sana unaona. Naam, asante sana. Nashukuru kuona kwamba watu wako naitikia wito Tuko wengi sana kuzidi kuifuata na kuitizama, pia kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Naona tunaenda kwa kiwango kizuri sana, na hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe tunafanya, tuwe tuna share sana Baraka1 TV, tunaisambaza wale ambao wako Australia, ambao wako US, nyamba mko Marekani kule, mnakuwa mnapata habari za moto za uhakika na za ukweli kutoka hapa. So sambazeni, share Baraka1 TV kwa magrupu mbalimbali. Ambieni ndugu jamaa na marafiki kwamba huku ndo sehemu pekee ambako mnaweza kupata vitu ambavyo ni laini, soft na vyenye umantiki na vyenye uhakika na ambavyo vinachunguzwa kwanza kabla ya kutoka, sio zile za kuungaunga pana. Hapa tunafanya uchunguzi, ndio maana unaweza kukuta watu wanakuambia oh, kuna hiki kuna hiki. Sisi tunasubiri kwanza, tunaangalia kama tutakosea tunakosea, lakini tunasema tumekosea, lakini mambo mengine yanakuwa yanaenda kama jinsi yanavyoendelea. Hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea kwenye mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Sasa hivi kabisa, sasa hivi kabisa, nasema tena, sasa hivi kabisa kabisa, FARDC wanarudi mfalme. Yani hivi wanarudi mfalme. Juu tokea jana asubuhi ndio moto ulipamba. Moto ulipamba. FARDC iko na mwanga. Unaona? Iko na mwanga, kumwanga ile ya makweli. Hapana sema ya kungaunga, kumwanga vrai, kumwanga ya makweli. Kiasi kwamba wahasi sasa hivi wako wanaugulia mipira. Wahasi wanaugulia mipira. So kwa zinafanya kazi kubwa sana. Big up sana kwa serikali sasa hivi kidogo inasikiza mitazamo ya watu na wanaanza kutumia sasa jinsi watu wako wanawashauri, bwana tungefanya hivi, angalau wanaanza kuona. Huku kuona kwao ndio kutakwenda kusaidia nchi iweze kusonga mbele. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Nafikiri kwa hii tukutane pia saa 9 kwa habari zingine. Nafikiri leo tutazungumzia tu vita jinsi iko inaendelea. Kile ambacho tunapata kidogo cha vita tunaweka, tunauliza watu wetu kule, tunafanya, tunaangalia, tunaweka. Yani mambo iko moto mpaka ifike Christmas tarehe 25 kesho. Nafikiri tutawazika maelfu ya M23. Unaona, na kufika mwaka kesho tutapata mbolea nyingi za kutosha. Hii ni Baraka1 TV.